Hii barabara ni kiunganishi pekee cha mkoa wa Lindi na mikoa mingine ya Pwani na Dar es Salaam. Ni lango kuu la kuingilia Lindi na kutoka Lindi. Kwa hiyo kwa barabara hii kukatika eneo hili, maana yake mawasiliano ya watu wa Lindi na mikoa ya Pwani na Dar es Salaam yalikatika kabisa. Mvua zilizonyesha zilileta maji mengi, ambapo maeneo haya tunayoyaona maji yaliweza kupita juu kabisa ya barabara. Na hivyo katika eneo hili ambapo lilikuwepo daraja la chuma, maji yaliweza kuchimba na kuweza kupita upande wa pili na kuacha pengo ambalo barabara haikuweza kukatika, haikuweza kupitika. Lakini kwa jitihada ambazo tuliziweka hapa na kwa uwezeshaji wa serikali yetu ya awamu ya sita, tumeweza kurudisha mawasiliano kama ambavyo mnaona. Kwa awamu ya kwanza magari yanapita ingawaje kwa uchache, lakini baadaye tutafanya awamu ya pili muda si mfupi. Tayari tuna mawe ambayo bado yapo, tuna mitambo ambayo ipo hapa. Tutaweza kufanya kazi hii na kuikamilisha ndani ya muda mchache.
Sawa, meneja, najua uko busy na mnaendelea hapa na shughuli ambazo zinafanyika, lakini natamani kujua bado mvua inaonekana inatarajia kunyesha na bila shaka eneo hili pia itapokea maji kwa mara nyingine tena. Sasa mnafanya nini katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba maji yatakuwa yanapita free, kwa sababu hapa nimeona kuna mawe mmeyaweka hapa?
Kwanza ni kuimarisha hili eneo ambalo maji yalikata, ambapo tutaweka pembeni mawe, tutachanganya na sementi ili kuweza kupaimarisha zaidi. Lakini kwa muda huo huo pia tutaongeza madaraja ya muda ili angalau maji haya yanayoongezeka, ambayo tahadhari ilitolewa ya mvua za El Nino, na serikali ya awamu ya sita ilitoa tahadhari kwetu sisi watendaji, na sisi watendaji tulishajiandaa tayari. Tutaongeza hayo madaraja kwa muda mfupi ili kuruhusu maji haya kuendelea kupita na yasiweze kuleta athari tena.
Haya, mimi nikushukuru sana na pengine nikuache sasa uendelee na shughuli nyingine.
Shukrani sana.
Shukrani sana meneja.
Asante sana.
Haya, huyu ni kaimu meneja na tumezungumza naye kwenye kile ambacho amekizungumza. Hili ni lango kuu kuelekea mikoa ya kusini, lakini pia linaunganisha mikoa mbalimbali. Yaani hapa ndipo ambapo panaunganisha mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Pwani, Lindi pamoja na Mtwara. Na jana ilitokea kadhia kubwa sana, daraja likakatika katika eneo la katikati hapo, unaweza ukaona ikawa kadhia na kukosekana kwa mawasiliano kutoka kwa mikoa ambayo inaunganishwa na daraja hili. Lakini jitihada zimefanyika kutokana na kile ambacho alikizungumza waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Bashungwa, akieleza kuwa hapa patahakikishwa kwamba panafanyiwa kazi mapema ili watu waanze kutumia eneo hili kama sehemu pia ya kuvuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na hiyo imefanyika. Hivi sasa kinachofanyika ni kuyaruhusu walau magari machache ambayo yanapita, na kama ambavyo unaweza kuona barabara moja inatumika upande mmoja, kwa maana ya kule wanatumia kwenda hivi, alafu kisha pia wanaruhusiwa wale wanaotoka mikoa ya Mtwara kwenda Pwani pamoja na Dar es Salaam. Halina ziada kutokea hapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.